Mimi nilianza na kuigiza. Nimeanza kuigiza nikiwa mtoto. Alafu baadaye nikaja kuingia kwenye mpira. Nikacheza katika level kubwa, nikacheza basketball. Nilikuwa najitafuta wapi nitatoboa. Kwa hiyo mara ya mwisho nikaja kutoka kwenye mziki sasa. Ndio mtu kumtambua H Baba. Lakini kwenye mpira nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. Kakangu mimi kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Kwa hiyo H Baba limekuja baadaye, ila nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. Kuifunga Simba, kuifunga Yanga mimi kwa kawaida tu. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu. Yaani ukitoa Mwanza watakwambia huyu kijana alikuwa akisema kesho namtandika mtu, namtandika mtu. Kama ninavyokuambia tumepunguza idadi ya magoli sasa hivi hapa kwa sababu tulikuwa tumepanga tumfunge Yanga tatu. Nimeona tu wafunge mawili tu. Huruma, unajua kuna muda mwingine hata na sisi tuoneane huruma. Watanzania sasa hivi ni muda wa huruma. Tupeane huruma sababu gari zile ambulance zitakuwa chache kubeba watu. Yaani akifika matatu watakuwa watu wengi sana. Bora hizo mbili tosha kwa sababu wasijae sana zile sehemu zao. Kwa hiyo watu waje wamekula wameshiba kwa sababu ya hamasa. Kwa hiyo hiyo rekodi niliyoweka mimi hakuna mtu ambaye ameweka. Kama kuna mtu ambaye yupo hapa sasa hivi nitandike swali. Kwa sababu unajua fact ni kitu kizuri sana. Achana na roporopo kuongea ongea. Fact ni kitu kizuri sana. Kuna mtu anabisha rohoni afu haulizi. Nitajie nani? Ni rekodi ya dunia nzima. Sasa nitajie wewe nani?
H Baba, mimi naona tumemalizana kwenye mpira, turudi kwenye upande wa music. Tumeona sasa hivi game yetu ina ushindani mkubwa sana, watu tofauti tofauti wanapigana vijembe. Ukiwa kama legend, ukiwa kama brother kwenye game, wewe unadhani ni sawa wasanii kuweza kugombana gombana bila sababu za msingi?
Wamegombana wapi?
Mbona mtu kama Harmonize alivyoshuka kutoka Marekani straight moja kwa moja kaamua kutoa ya kwake ambayo yanamchefua moyoni na kumtupia lawama Diamond, kusema kuna moja kuna mbili amemfanyia. Wewe unadhani kwa Harmonize ni sahihi kuweza kumtupia maneno Diamond na alikuwa mtu wake wa karibu sana?
Mchokozi nani? Kwa sababu huwa naangalia sana wanahabari ni watetezi wakubwa sana kwenye aliyeanzisha, mpendi kumtamka, mnamkwepa, mnafuata mtu anayekuja kujibu. Aliyemwanza mwenzie nani? Ongea facts sasa wewe mwenyewe. Alafu loka badilishe mada. Aliyemwanza mwenzie. Aliyesema mwenzie anatumia mihadarati nani? Nenda kwenye fact. Uondoe sifa, lakini nyosha maelezo. Aliyesema mwenzie anatumia mihadarati ni nani?
Unaona
Jibu tu, yani usizunguke, we jibu tu. Nani mwanzilishi?
Diamond alipost kwenye Instagram yake.
No, jibu mwanzilishi nani?
Sikuona
Nenda point, sikaposti si yeye.
sawa, hatujaona labda kummention mtu kwa jina lolote.
Sikamwataki mtu. No, no, brother, ukimwataki mtu sisi wote ni watu wazima. Yeye ndo kalianzisha, acha alimalize. Bwana mdogo kakaa, hebu nikwambie heshima hii unataka. Amekaa na kile kitu ni muda gani? Heshima gani mnataka? Master J kaongea ukweli, watu wamemchukia. Ule ndio ukweli. Usiseme nimemsaidia mtu, sema tumefanya biashara. Neno kusaidiana halipo tena. Ile ni biashara. Bwana mdogo kaongea ukweli kutoka moyoni kwamba brother, ulipofikia umenikosea, sababu yeye ndo kaanza kuandika. Sasa unamwandika mwenzio, unategemea kitu gani? Ya kwake mangapi sisi tunayo sasa na tumekaa kimya. Usivuke hatua ya heshima yako, watu wanakuheshimu. Yule bwana mdogo mpaka leo bado anamheshimu. Anatakiwa na yeye amheshimu kwa level aliyofikia Harmonize sasa hivi, hata yeye mwenyewe anatakiwa amheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia hatua na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa awaheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza, kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hivyo nikuulize kitu, kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaomba pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa boss ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyewe mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza, na mengine bado hajaza. Sinadi mpaka Nandy naye kaamua, anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni H Baba. Hamtaki kuongea hilo.
Hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa.
Mnatakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndo muasisi na ndo mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo. Za nini? Kuna watu walitoa hela hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nyinyi sasa mnajiuliza, muziki unaongea, wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa.
Hawa watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi, unabishana na muda wa mtu, unabishana na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi Harmonize, ndio muda wake mzee baba. Hakuna kingine ndugu zangu, sio kwa chuki wala roho mbaya, hakuna.
H Baba, tupo Disemba sasa hivi. Natamani kujua kwa upande wako ni msanii gani wa kiume bora ambaye unaweza ukampa tuzo ambayo umesema una tuzo zako, kwa sababu hatujajua wewe unatoa tuzo kwa vigezo vipi.
Tuzo zipo na huu mwaka nitatoa, nadhani kabisa nitatoa tuzo kwa sababu mimi tuzo zangu hazinaga muda mkubwa, kwa sababu ni tuzo za H Baba Family Awards. Ya, mimi naangalia vigezo na masharti kulingana na mtu kile alichokifanya. Siishi binafsi. Kuna wasanii walistahili kupewa tuzo hawakuwepo. Nyinyi mmekaa kimya. Kwa mimi nitanyosha maelezo yangu, nitampa huyu, nitampa huyu, nitampa huyu kulingana na sababu na sababu nitazitoa. Nitakuwa nimemaliza mzee baba.
Moja ya kitu ambacho aliongelea Mkali Diamond kwenye mkutano wa Zuku kusema kuwa yeye ndio msanii wa kwanza kuingiza Rolls Royce Tanzania na Afrika. Wewe kama wewe una comment gani juu ya hilo?
Rolls Royce ya ajali?
Kule nani?
Ya ajali au hivi? Unaagiza za ajali zikifika hapa si unaingiza gereji? Mzee baba, hakuna msanii anaweza kununua Rolls Royce hapa. Nisikilize mimi ninayokuambia. Kama naweza mwambie kesho aiendeshe atoke nayo nje aende posta arudi. Kama atafika posta. Naongea leo mimi aiendeshe kutoka pale aende nao posta afu arudi.
Baba Levo akasema mkibisha.
Baba, sio tukibisha, nisikilize mimi. Yule anataka kula, mimi sina shida na kula. Yule anasifia ale, mimi sisifii kula. Yule Mama Levo akili zake haziko sawa. Nyie hamjui. Huyu alikuwa msemaji wa Harmonize. Leo kahamia kule. Unakumbuka kesi wanatupigia kelele sana, sisi tunakwambia kimya ni jibu. Jumamosi hatoki mtu. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu ya Simba. Alafu uzuri mimi ndo kati ya miongoni mwa watu ambao nilitoka Mwanza kwa sababu ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Ambao hamjui historia, sababu wengi mkisikia mpira mwanza wakina Chibaba wanavamia vamia tu. Mimi kakaangu kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Mimi nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba lilikuja baadaye. Sababu wengi wanauliza mbona tulikuwa tusikii anachukua H Baba, anachukua H Baba. Ilikuwa anachukua Ramadhani Hamisi Jumapili ndio H Baba.
Huyu ndo Baraka Mpembe.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Vunja Bei kashamaliza kila kitu. Heshima kwa Vunja Bei kwanza. Kwa sababu hiki alichokifanya ni jambo zuri. Wenzetu hawezi kufanya hivi. Hela hamna kule. Upepo, njaa baba. Kule njaa. Furusi. Eh bana, ushindi uko pale pale. Sisi tunazoa finishing, tunamaliza Jumamosi mapema tu. Hatuchelewi. Tunamaliza mapema.
Uko sawa.
Waachie kelele zao, tupigie kelele, sisi kelele hatuhitaji baba. Sababu mpaka matokeo mpaka sasa hivi sisi ndio tunayo matokeo. Kuwaonea huruma sana mzee baba, tukionea huruma sana tuwapige ngapi?
Unavaa wapi? Unavaa hapa?
Umegeuza.
Hivi vitu vina mazoea. Niambie.
Shikilia. Kuwaonea huruma sana tuwapige ngapi?
Tupige tatu.
Tatu.
Kwa sababu
Tatu zinawatosha.
pia huyu ana huruma sana mbona?
Baba, ngapi?
Tatu, tatu, tatu.
Tatu.
Hapana bana.
Wale ni binadamu pia.
Ukimkamata, yani ukimbananisha mtu mpasue, kesho anakuamkia 10 au 11. Sasa mtu unampiga
Malizia, malizia Lax. Jamani, naomba kwa heshima nimalizie comedian wangu mzuri sana huyu bwana mdogo. Kijana wangu hapo hapo maliza.
Lax.
Badilishana naye hapo.
Kaa hapa Lax.
Jamani.
Bwana maliza kabisa, shindilia kabisa misumari.
10, 11.
Of course kwanza hapa Rabek. Bana, mimi sina maneno mengi sana, nashukuru tu Mungu kuwa katika sehemu kubwa, kufanya kazi na taasisi kubwa. Of course tumshukuru sana Vunja Bei kwa sababu haya mambo wengine wanaona kwenye TV. Yaani huwezi kuwaleta utopolo sehemu kama hii. Kwa hiyo tushukuru Simba kama Simba Na namna ambavyo ina support wa mashabiki zao na sisi ambao support tunaitoa kwa timu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sina vitu vingi sana vya kuongea, ila mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Yaani na sisi watu wa Simba hatutaki watu wa Simba tu ndo wajae. Tunaomba wenzetu wale ndo wajae.